Nikusalimu kwa jina la Yesu na nikukaribisha kwenye madhabahu ya Bwana, sehemu ambapo utaweza kupata neema ya kujifunza mambo mengi sana ya kiroho. Sasa leo nina topic ambayo ningependa nikushirikishe. Topic inasema hivi kwamba unawezaje umuone Mungu? Unawezaje uangaliwe na Mungu? Unawezaje Mungu aanze kugusa maisha yako? Ukisoma kile kitabu cha Isaya 66 mstari wa 2, maandiko yanasema kwamba lakini mimi hawa watu ndo nitakaowaangalia. Mungu anasema wale wanyonge, wenye mioyo iliyopondeka na roho zilizopondeka, lakini wanaotetemeka wanaposikiliza sauti au neno la Bwana. Mungu ni Mungu ambaye anahitaji mwanadamu kwanza atetemeke, aogope anaposoma neno. Kuogopa nina maana gani? Uwe ni mtu ambaye unakuwa na hofu, unakuwa na uchaji wa Mungu, unakuwa unaliheshimu neno la Mungu. Yaani kuona kwenda kinyume na neno ni dhambi ya uasi. Uone kwenda kinyume na neno la Mungu ni kitu ambacho kitaleta madhara makubwa, na ni kweli kinaleta madhara makubwa. Wengi leo ni Wakristo wanaoteseka, wanaohangaika, watumishi ambao hawamuoni Mungu akifanya, kwa sababu wengi tunaleta dharau, hatujali muda, hatujali wakati wa Bwana, hatuna muda wa kumpenda Mungu, bali tunapenda vitu vyake. Hatuna muda wa kumpenda Mungu, bali tunataka tumtumie Mungu kama hirizi. Hatuna muda wa kumpenda Mungu na kujitoa kwa Mungu. Tuko tayari kuishi maisha ambayo ni ya kujiinua, maisha ya kujiona bora zaidi ya wengine. Sasa Mungu anahitaji mtu mpole, mtu mnyenyekevu, mtu aliyevunjika na kupondeka, mtu anayeruhusu nafsi yake kushuka, mtu ambaye yuko tayari kufanya jambo kwa sababu Mungu analipenda hata kama yeye halipendi. Kuna vitu kwenye maisha yako ni lazima ujilazimishe kuvifanya kwa ajili ya Mungu. Kwa mfano, kumwombea adui ni kitu ambacho kihalisia hakimake sense, lakini ni Mungu anachokitaka. Kuna vitu ambavyo labda kusamehe waliokukosea, labda mtu amekudhulumu, kumsamehe ni kitu ambacho hakimake sense, lakini Mungu ndo anachotaka. Kwa ili uonekane Mungu atapendezwa na wewe, ni lazima uwe ni mtu wa matendo. Matendo katika neno. Imani isiyo na matendo imekufa. Soma Yakobo 2:26. Kwa hiyo mimi ninachokushauri ili uweze kupendeza Mungu, ili Mungu aweze kukuona, jitahidi uwe ni maskini wa roho. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa kwanza ule mpaka wa 10, anakuambia heri umaskini wa roho, maana hao watamuona Bwana, amini watakuwa wana wa Mungu na wataona ufalme wa Mungu. Ina maana maskini wa roho sizungumzii umaskini wa fedha, ila nazungumzia kuwa mhitaji wa mambo ya rohoni, maarifa ya kimungu, kuwa mhitaji wa kutaka kujua siri za Mungu, na unapambana na unaweza kulipa gharama yoyote ili kusudi uweze kupata. Lakini pia akasema heri wale wenye mioyo iliyovunjika na kupondeka, maana mioyo iliyovunjika na kupondeka ndo dhabihu kubwa na namba moja kwa maisha ya mwanadamu. Watu wengi wanahisi Mungu anaweza kushawishika kwa sadaka, au anaweza kushawishika kwa maombi marefu, au anaweza kushawishika kwa ibada zako unazoenda Jumapili kanisani, au kusalia kwa mtumishi fulani, au kutolewa unabii. Hapana. Mungu anachofurahishwa na mwanadamu ni yule ambaye mwenye moyo uliopondeka na moyo uliovunjika, moyo unaotetemeka unaposikiliza sauti ya Mungu, moyo ambao uko tayari kusikiliza maelekezo ya Mungu, moyo ambao uko tayari kutii na kunyenyekea, moyo ambao upo tayari kushuka na kumtafuta Mungu. Kwa sababu mwanadamu ambaye hana nguvu, yani hawezi akaomba kwa Mungu, ina maana yule mwanadamu hajavunjika na kupondeka. Mwanadamu ambaye hawezi akasoma neno na kuliamini, hapo mbele ya Mungu hajavunjika na kupondeka. Moyo uliopondeka na kuvunjika ni moyo ambao Uko tayari kufata maelekezo ya Mungu anayoyataka, kama ni utakatifu, kama ni kusoma neno, kuomba, kufunga, kukesha, lakini pia kufanya matendo mema, kuwasaidia yatima na wajane, kujitoa kwa ajili ya watu wengine, kusamehe ili usamehewe, kuachilia ili uachiliwe, kuombea watu wengine. Lakini Mungu pia anasema watu watakaoangalia ni wale watu ambao wanatetemeka wanaposikiliza sauti ya Mungu. Kuna watu leo hata wasikilize neno la Mungu au neno linalosema usizini. Watu kuzini wanaona sasa hivi ni kawaida, kuiba ni kawaida, kusema uongo ni kawaida, kutapeli ni kawaida, kuwatukana wazazi ni kawaida. Kwa sababu mwanadamu wa dunia ya sasa ni mwanadamu ambaye amekufuru, ni mwanadamu ambaye upendo kwa Mungu umepungua, ni mwanadamu ambaye hana uchaji wa Mungu kama inavyosema kitabu cha Isaya sura ya 11 ule mstari wa 2. Kwa hiyo anza kuwa na uchaji wa Mungu, anza kumwogopa Mungu, anza kupondeka na kuvunjika kwa Mungu, ndipo utaweza kupata matokeo kwa Mungu. Lakini tofauti na hapo, utakuwa ni mtu wa kuhangaika, kusumbuka, kuteseka kwa sababu umemweka mbali Mungu kwenye maisha yako. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. Ukizingatia haya utaanza kumwona Mungu, lakini ukipuuza haya utashangaa una struggle kwenye mambo yako mengi, na si kusema Mungu hayupo na Mungu hajibu. I love you in Jesus name. Amen. Shalom.